Sako TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ni yule mtangazaji nayejaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake. Mimi ni yule mtu ambaye kidogo nakuja kukuletea vitu ambavyo ni vya uhakika. Niko na Wizzy hapa na kuna moja kati ya vitu ambavyo vimetrend na kumuonesha Wizzy yupo kwenye video moja hivi ambayo kidogo kama kuna ugomvi na R-TONE. Ngoja tuje tuchukue ukweli wake na vitu kama hivyo. Wizzy, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Sure.
Wizzy ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa hapa nyumbani, ila kidogo wanasema ni mtata sana. Tofauti wake uko wapi?
Utata kama
Kwenye labda studio na vitu kama hivyo.
utata kwa vesi au
Ile nini michongo nini, mwanangu chukua hela hii uende studio nini, unaipiga nayo unatoka nayo mitini na vitu kama hivyo.
kwa mimi sijakuelewa kwanza, maana ungeiweka vizuri nielewe.
Nasema hivi, tunataka tuje tujue ukweli kuhusiana na kile kitu ambacho mlifanya na R-TONE. Kulikuwa kama na ugomvi fulani hivi, tujue kwanza ukweli wake, hii imekaaje kwa upande wake.
Mimi sielewi hapa.
Kuna video ili trend wewe na R-TONE kama mna kaubishi fulani hivi, kama mnakokotana, ile ilikuwa inatokana na nini?
Sema mimi kwa vile siwezi kaongelea, ya maana ni kitu ambacho nilikuwa shaandika hadi kwenye status yangu. Unajua shetani ana mengi sana. Ya ndio maana siwezi nikaongelea. Maana mimi ni mtu mwenye heshima na wanasemaga heshima kuheshimiana, uongo. Ya.
Okay. Wizzy, mwaka huu labda umepanga nini kufunga nacho mwaka? Tujaona chochote.
Ya mimi wana kufunga mwaka niliwaahidi sana mashabiki, lakini kuja kuona hapana. Mimi nitafungua mwaka. Wafunge mwaka, mimi nitafungua. Ya.
Ni kipi ambacho labda kwa hizi ngoma zote ambazo umeziona zimefunga mwaka umekifurahia labda?
Anaona wanapambana vijana, ila sioni cha ajabu. Ila wanapambana, unajua pambani pale mtu anaharibu hela anaingia studio. Ndio kama hivyo, lakini sijaona.
Kwa hawajafanya chochote lakini wameharibu hela kuingia studio.
Hawajaribu, maana wenyewe si wameridhia, ila mimi sijaona kazi ambayo leo nifurahisha hapa. Ya, bado.
Hapa kumetoka ngoma ya Clame Follow na Nyago, kwa upande wako labda ile una asilimia ngapi?
Sema pale ukiona watu wawili ambao mfano ukiona Alikiba na Diamond amepiga ngoma ujue my idea amewaishia. Ya, sema labda ameona afanye vile kwa sababu alikuwa ashakuwa down. Labda pengine. Yeah.
Unaendelea kubaki After All Brand kama vile CEO sieti?
Yeah, mimi sio.
Ndio. Na ni kipi ambacho labda unawaambia sasa wenzako kutokana na kuanza mwaka sasa, kutokana na zile ngoma ambazo umetuambia tuzisubiri mwanzo wa mwaka?
Sema tu soon tu nitawatambulisha ngoma baadhi kwenye status yao, nitawapa kionjo. Yeah. Ila hadi Januari hapo tutaanza vizuri. Yeah.
Wizzy ni moja kati ya watu ambao wamepiga safari nyingi za kutoka hapa kwenda nje. Ni mafanikio gani ambayo ulikutana nayo huko nje labda?
Asema mwanangu, mje tunaenda kutafuta nini? Kusaka tonge wangu. Mafanikio ni pale ukienda kwa malengo utakuja utarudi huku vizuri. Ukienda eti kiele mama eti fulani anaendaga tu na kurudi, hapana.
Matumaini ni yapi? Labda kuna collab za nje, labda connection zile za nje baada ya kwenda au vipi?
Mimi kabla hata ya muziki mimi nilikuwa natoka sana tu. So wala siwatishe hicho tu ulivyoenda tu hapa siku hizi hapo na kurudi, hapana. Yeah.
Labda hakuna mkoa kwenye makubaliano yoyote labda, au labda unafuata collab baada ya kufika kule, labda hakuna mtu ambaye ulikaa naye chini labda akakucheki tufanye ngoma na vitu kama hivyo.
Hapana, pale tulikuwa kupiga tu audio zetu pale afu turudi.
Mpaka muda huu labda kwa upande wako mabosi ni vile vile
Wapo vile vile.
hawajaongezeka, hawajapungua?
Hawajaongezeka, hawajapungua.
Kulikuwa na issue ya Junda kutoka After All Brand, kwa upande wako ile issue ulizungumziaje?
Fresh maana hajafukuzwa, ameamua mwenyewe. Najua ulisikia alivyodai mwenyewe. Maana ingekuwa imefukuzwa labda ndio ingekuwa wengine ya.
Kwa upande wako wewe kama CEO sasa, nini ili sound vipi kwa upande wako?
Mimi bwana nimeona fresh kwa sababu wanasemaga ukiona mtoto ametoka nyumbani na kuanza kujitegemea ujue ashajielewa. Kama ameona pale kama alivyodai tunafanya mziki wa hatubadiliki, na yeye anataka kufanya mziki wa kipekee wa kubadilika, basi akaamua kutoka. Nimempongeza maana anajitafuta ma. Yeah.
Nilikuwa ni mmoja kati ya vijana ambao alivyosema, alisema kwamba kuna baadhi ya idea alikuwa anazichangia. Hivi kwa upande wenu kuna upungufu gani?
Idea yeye kuchangiza. Sema bwana, unajua sisi wasanii tukipanda kwenye media huwa hatumwogopagi Mungu eti. Yeah, sema mimi sinaga sifa kudanganya kama unavyonijuaga mimi. Sema tu labda akisizani. Yeah.
Ila wewe ni mmoja kati ya watu ambao kidogo hauwagi na sifa ya kudanganya, lakini kwa nini hili la R-TONE na wewe ile issue zile purukushani ukutaka kukiweka wazi?
Kwa sababu ukikumbuka vizuri nimekwambiaje kwanza.
Kwamba kuheshimiana.
Heshima. Ya, ndio kama hivyo.
Lakini watu walitaka kujua story ile ilikuwa ilitokana na nini, labda mlikuwa studio nini, labda kama ilikuwa ni masuala ya familia ama masuala ya kazi na vitu kama hivyo.
Kwanza hata kwa familia mwanangu ndo kwanza heshima kwanza. Yaani hapa nabeba kwanza ile heshima ya familia kwanza. Maana mimi siwezi nikapanda hapa tu nipande hapa kwenye media nianze kuongelea mtu kama yeye, hapana. Hapana. So nikianza hapa naye atapanda, utakuja kukuta hata itafika tu kwenye familia. Alafu mimi namheshimu sana yule. Yeah. Sasa kikubwa tu ndo kama hiyo. Hata tu niwaweke sawa kwa hiyo hapo ulikuwa unataka kusema eti ya utata kwanza nani ya hela. Najua kipindi upo Kigoma walinipa issue na wewe pumbafu Rice King wewe.
Mzee ni rais wa wenzako.
Ah, sio rais wa wengine, ni rais wa wengine sio wa kwangu.
Wa kwako. Kwa upande wako wewe utaki haya mazoea haya.
Akanipa issue ya mazoea sitaki. Wawizi nataka utupigie kazi. Sasa basi kwa baridi, leta 150. Akatuma. Sasa mwanangu natakiwa tufanye kazi. Nikamwambia mimi nipo Kigoma ndio tutafanya kazi. Nikamwambia, nikaona R-TONE yuko pale nini? Nikamwambia bwana ngoja nifanye na R-TONE. Nikampa issue ya R-TONE. R-TONE akapigwa 100,000. Sasa pale kama ulivyoona kuna issue ilikujaga huku nyumbani ya pale mke wangu pale jifunguaga. Kaamua nitoke kule nije huku. Kumbuka hapo tarehe nani, tarehe ya kuperform pale ilikuwa 20 na ngapi sijui. Na 4 sijui na Alafu mimi nikatoka kule nikamwacha R-TONE kule.
24 na 5
Mimi kufika huku sasa ndio ile siku yao ya sherehe yao. Hivyo kama wewe kabisa unaweza kaimbaje kwanza wimbo mmoja kule Kigoma mwingine hapa. Badili ya kuja sasa kwa utaratibu waje wizi imekuwaje? Afu akaanza kuamua kufanya vitu kama vile. Akili mwambia kitu kimoja nishukuru maana mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho. Unaona? Mbona kwanza niliwafanyaga fair. Unaona? Japo hata malipo kwanza
hayakuwa makubwa.
afu tena tukaenda pale tukakaa kama walinzi pale. Lakini bado tukawatangazia vibaya. Akiwa alitaka afanye vile lakini nikashukuru me. Yeah.
Okay, vizuri sana. Hii ni moja kati ya audio nikutana nazo huko kwenye status, nikisema da, Wizzy hawezi akafanya kitu kama hichi. Kwa upande wako ulisikiaje baada ya kusikia zile audio za Rice King na vitu kama?
Mimi waga ndo napendaga. Mimi napendaga nitukane sana. Lakini nimewaahidi na wenyewe soon ninasema nao. Maana wamenichafulia jina na mimi nitawachafulia zaidi. Mimi nitaanza kichwa cha familia hadi mtoto wa mwisho.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na kwa upande wako labda baada ya wenyewe labda kuja kukuona huku kana ukawaambia kama hivi kwamba kuna hii issue ya mke wangu na vitu kama hivyo ndio maana nimechelewa kidogo.
Sema mimi nimeshangaa kwanza maana kipindi tunaongea tulikuwa tunaongea tupo mtu huyo mmoja. Lakini ikawa sasa ndo ile ikawa sasa nataka kama kuja kunishambulia lakini nimekubali. Unaona? Kama alikuwa afikiri labda atani test mimi nionekane kama nitaogopa nini, nikasema mwanangu mimi siogopagi man. Kwanza hela ambayo nazopokea mimi au nazopata mimi zinashinda hizo hapo. Lakini niona tu kawaida, fresh baridi, naona vimeisha lakini bado nataka nivifufue sana.
Kwa nini labda wewe hutaki kuvifufua au umeona wamechafua jina kiubaya ama
Ni kiubaya maana nakuja kuangalia mwanangu mimi kwanza sijawahi toka nianze muziki wangu sijawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu toka kashereka ka Kisenge tu ndo nifanye kitu kama hicho. Unaona? Hadi Ushigenge alikuwa ananifuata mimi. Sawa. Mimi namwambia mwanangu nipo busy, maana alikuwa anaona nipo nashuka kwenye bodaboda. Alafu mimi nachanganyikiwa kwanza kuna vitu vingine havijakaa sawa.
unaenda kuna kuingia mambo ya familia?
Alafu yeye anaanza kuongea vitu vingine vya ajabu. Siku nyingine akanikuta Makere. Alafu nikaja kuona sasa anataka kunichukulia mimi kama mtoto. Yaani kama vile mtoto mtoto mimi. Nikaona basi poa, acha iende hivyo kwa sababu yashabidi.
Lakini ni kwa kupitia ile audio nilisikia kwamba kuna madai kama ya hela hivi, uko tayari kuirudisha ama vipi?
Mimi hela zao siwarudishie. Maana hata na mimi kwa kipindi tulipiga ile kazi ya kwanza hawakuniridhisha. Yeah.
Kwa hii nyingine ilitokea shida kwa sababu wameleta ile fujo, basi iende.
Iende hivyo hivyo. Wangekuja kiuzuri, labda ningejua cha kufanya. Japokuwa ningekuwa nishazipeleka kwenye majukumu mengine, ningesema basi ni hivi, tulieni hapo tutafanya fresh.
Fanya kazi nyingine baadaye au
Ndio kama hivyo, lakini walitaka wajifanye nunda na mimi hata nionyeshe ununda ya.
mwanangu, ni moja kati ya vitu ambavyo labda wewe ulikuwa navyo vya kuwahadisia, kuwaambia watu kutokana na hili swala, maana limetrend sana usiku wa leo.
Anasema fresh na mimi kwanza ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuiposti tena, maana mimi nilikuwa na chat na wewe mwingine mjinga wewe Zobe. Akaniambia tuma picha nikuposti. Nikasema picha yangu hapo. Akaandika akaposti, nikashika screenshot nikaposti na mimi. Unaona, kuaminisha watu kama mimi hicho kitu kabisa, yani nipo nacho lakini sikukusudia ukifanya. Yeah. Na alikuwa wakipost na mimi naposti. Kuonesha kama wote tunawezana ma.
Kwa hiyo watu wategemee hii ngoma ya kuwajibu lini, labda
Suni nakwambia Januari.
fungua nayo mwaka.
Ah.
Wataona wenyewe, maana mimi sinaga mambo makubwa sana ya kuongea ongea sana, lakini waga naongea kwa vitendo. Lakini wasipaniki, maana najua kuna kazi yangu moja iliwapanishige watu wengine hapo.
Na tuambie tu washabiki zetu kwa muda huu, maana tumeongea mengi sana na ni vitu ambavyo kidogo vimekukera kwa upande wako, na lipi la kuambia mashabiki zetu pia na mashabiki zako?
Asema nawapenda sana, ila suni tu tukianza Januari nitawafurisha sana, maana najua hata comment zao wananifuata inbox sana. Najaribu kuwaelewesha, sema na wenyewe unajua mashabiki waga na bebana wao kwa wao huko. Sasa wenyewe hawataki washindwe. So nitawafurahisha tu suni. Yeah.
Wizzy Gang, tusubiri vigongo vikubwa sana kwa upande wako. Ni kipi ambacho utakuja kufanyisha mabadiliko? Maana tulikuzoea kwenye hii hali yako, sauti itakuwa ni hii ama vipi? Labda mtu aende na kusikia.
So sauti itakuwa hii ime.
Watu wanalia ubadili, hivi uko tayari?
Kubadili mwanangu, so naweza nikabadilika, lakini bado muda bado ya. Ila style nitabadilisha kipindi kile nikiona wale wote waliozima washaanza kufufuka.
Vizuri sana. Okay, niseme tu asante kwa wewe ambaye umetutazama mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Eladi na huyu hapa alikuwa ni Wizzy Gang. Moja kati ya vitu ambavyo tumekuja kuvizungumzia hapa ni vitu ambavyo kidogo vimemshuku sana ndugu yetu hapa Wizzy Gang, na ni moja kati ya vitu vizuri. Tunakuomba wewe ambaye uko hapa tufunge mwaka pamoja, usisahau kusubscribe Kasaco TV ili kuendelea kupata vitu vikubwa. Logo yetu kwamba ni Kasaco TV kwa habari za uhakika, hatunaga cha kupaparikia. Moja kwa moja. Mimi ni Eladi aka Bro Snitch wa Kishua, mimi ule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake. Asante.
Kasaco TV, we make it happen.